Matokeo ya maombi hayo yamezaa matunda baada ya kijana mmoja kujisalimisha na kurudisha kuku zote alizoiba kwenye nyumba za watu nyakati za usiku. Wananchi wa kata hiyo wamelishukuru baraza hilo kwa kuwa wametumia mila kutuliza wizi kwenye nyumba za watu.
Napenda kuzungumzia swala la uwizi uliokuwa umekithiri katika kijiji chetu. Vijana wa Mamairo wamekuwa ni changamoto. Wizi ni kila siku, wizi wa kuku, bata, mbuzi, nyumba kuvunjwa. Ila wazee wa mila wa Mamairo wakaona waliingilie kati katika kufanya mila. Maombi tumefanya sana na yametusaidia kiukweli. Mpaka sasa angalau ule wizi umepungua, hata watu wanalala usingizi. Hapo nyuma watu walikuwa wanalala na kuku zao ndani chini ya kitanda. Ila tunawashukuru sana wazee wetu wa mila kwa kuhamasisha mila hiyo na vijana wamepata hofu.
Mwenyekiti wa baraza la wazee wa kimila Wilson Jafet na mmoja wa wajumbe wa wazee wamesema kuwa zoezi hilo litaendelea kufanyika haswa kwa vijana wa bodaboda ili kurudisha nidhamu kwenye kijiji chao.
Mila zetu sio mila potofu, ni mila za kujenga. Huwa tuna taratibu za vikao kuwaonya vijana. Kwa mfano, kuna wizi, kuna yani kuna wale wanayetukana ovyo, unaweza hata mtu mkubwa anaweza akawa na nidhamu mbovu, lakini akiitwa kwenye baraza la mila huwa linasuluhishwa, anakiri kama inawezekana faini, sababu faini zetu hakuna fedha, ni mifugo, aidha kuku, mbuzi, ng'ombe, ndo faini zetu. Aidha kuna mtu anaweza akakatwa na panga, basi wazee wanatumika wale wa kimila kupooza.
Huwa tunafanya hivi, unapokuwa umemuita mtu, sio mara nyingi sana huwa wanakaidi, huwa wanakubali sana wito ambao wakiitwa na wazee, na hata na wao vile vile kama kutakuwa kuna tatizo wameshindwana nini, huwa wanakuja kwenye baraza hili alafu linamaliza kabisa.
Ni jambo hilo halijawahi kutokea la mtu kukaidi.
Hapana, halijawahi kutokea.
Sasa vipi sasa kwenye kuendeleza hizi mila?
Hizi mila, mimi labda ningefikiri ningekuwa na jambo moja. Ni vizuri zaidi kwanza tukaenzi, kwa sababu hakuna jambo zuri kama hili. Kwa sababu mnapokuwa na mambo ambayo labda kwa mfano yatakuwa yameharibika labda hapa kijijini au kijiji cha jirani, tukashirikiana kumaliza tatizo, ni vizuri zaidi kuliko tukapelekana mahali pengine labda kushtakiana polisi mpaka mahakamani. Sio vizuri kabisa. Maana hata huko nyuma tulikuwa tunapata hadithi za mababu zetu waliowazaa kina baba kina bibi huko, haya ndio yalikuwa yanatumika. Na ni vizuri zaidi kwanza kwamba mnapokaa na jamii, kama mtu ana tatizo mkamaliza kwa uzuri.
Vitu vifaa vya trekta viliibiwa ndani ya kijiji cha Mamairo. Kwa leo swala la wazee, hata ofisi ya kijiji imebariki kwa 100% kuwawekea mambo yakawa mazuri zaidi. Swala la wizi limepungua kwa kiasi kikubwa, ndio mtangazaji. Lakini sasa sisi tunavyo, kuna watu wengine wanaotafsiri, wanatafsiri kwamba sasa sisi tunaenda kinyume na serikali inavyosema, lakini sivyo. Na sisi hatupendi watu wapelekwe mahakamani wala kituoni, kwa sababu kule wanaenda kuingiza gharama zingine ambaye hazipo. Na sisi watu wakirudisha ile mali hatuna madai yoyote.